Lakini leo nimebahatika kukutana na msanii anajiita kwa jina la Simple B, lakini binafsi tutajua jina lake kamili anaitwa nani. Mheshimiwa, vipi kwanza?
Salama, si habari sasa hizi.
Salama, unaitwa nani mheshimiwa?
Naitwa Gilia Malimi Gisamu, lakini jina la mziki naitwa Simple B.
Kwa nini uliamua kujiita Mr Simple B?
Simple B kwa sababu mimi maisha yangu yako simple sana, yani yako rahisi sana, lakini vitu ninavyofanya viko complex.
Kuna miziki mingi hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Vipi wewe unaimba mziki wa aina gani? Kwa sababu
Rap ya kibiashara inaitwa commercial hip hop.
binafsi hujatuambia role model wako kwenye mziki nani unampenda zaidi, hata ukimtazama kwenye mitandao anakuvutia siku zote.
Yani role model wangu katika mziki ni Mwana FA. Kwa kweli napenda uimbaji wake, napenda style aliyonayo, yani yuko natural. Najua yuko natural, hana mbwembwe labda kutoboa sikio, si mara nini, kujikilimu na nini. Hana hayo mambo yule brother, yuko vizuri, ni Mwana FA.
Mziki ulianza lini labda kuperform rasmi?
Mziki kama nilivyotangulia kusema pale miaka ya 2008 hivyo 2007 niko shule ya msingi, anza kuimba nyimbo za Bongo Flava. Zilikuwa za, of course zilikuwa nyimbo zangu zilikuwa kama katika low standard, lakini baadaye nikaja nika improve mpaka sasa hivi ninaimba.
Umetuambia mengi, lakini wana wengi na washikaji wengi wanatamani sana kusikiliza nyimbo yako ile ya Kalo. Sijui wewe unaimbaje? Tunaomba tukumbushe ile nyimbo ya Kalo, tuenzetu basi.
Haina shida. Siku hizi Simple B na chana ziada sharo balo. Siku hizi Simple B niko juu zaidi ya yule maro mio, nalala ghetto silali kwenye mtalo. Ukincheki mfukoni nipo na jero, ndo maana hata chuoni sijalipa kalo. Ukiniletea kelo mimi na kuweka selo, nashika mikrofoni halafu nawapa hai watu wote mimi na wasabai, nyosheni mikono juu muonekane mpo hai. Kila kukicha vyombo vya habari vyasema, vinatangaza karibu dunia nzima. Tumegubikwa na harufu ya damu inanuka inamaliza hata hamu. Jia.
Umetuambia wewe ni msanii lakini pia ni mwanafunzi. Una manage vipi katika sekta ya masomo pamoja na mziki?
Na ni kweli ni swali zuri. Sasa ni kila mtu ana timetable. Sasa huwa anajaribu kuangalia muda wa kusoma nasoma, muda wa mziki nafanya, muda wa mazoezi nafanya mazoezi. Kwa hiyo nina time.
Mr Simple B, umeniambia kwamba hujafanikiwa katika masuala mazima ya mziki. Ni kitu ambacho kiwezekani. Ina maana unataka kuniambia hamna chochote ulichonufaika kupitia mziki?
Nilichonufaika kipo. Kwanza mashabiki ya mfano hapa chuoni watu wengi sana napokea pongezi kutoka kwa wanachuo mbalimbali, kutoka vyuo mbalimbali, UDOM, UD, Duse, Muse, ambao na nini clip zangu huwa nawatumia. Kwa hiyo mafanikio yapo, wana ile support, watu wanani encourage. Kwa hiyo kwenye suala la social media, na tuanze na Facebook, natumia jina la Gilia Gisamu.
Yes.
Alafu Instagram natumia Gilia Gisamu hivyo hivyo.
Yeah.
Alafu namba zangu za simu natumia 0752 350 765.
Na naitwa Chris Wagofya kutoka Nacha TV. Usisahau kusubscribe ili